Wakiwa wakubwa, wakati wetu ukiwa umefika kufariki, ukitangulia wewe basi na mimi najiua, na nikitangulia mimi kufa basi nataka na wewe pia ujiue.
Basi mpenzi wangu, tuache kuongelea mambo ya kufa, sio mambo mazuri bana.
RJ, mapenzi yasikuendeshe kiasi hicho. Unajisahau sana.
Mume wangu 500.
Ndio inavyoitwa hivyo 500.
Maisha. Haina shida. Nyumba ni yako, pesa ni zako, lakini jua kwamba huko unakoelekea tutakuja kukaa juani mchana kweupe.
Sasa maombi mabaya, watu wakae chini wakaombeana mabaya, watu wanaombeana mazuri. Haya, kaa uombe hizo maombi yako.
Dunia
Ah.
na haya ndiyo maisha
Wani uno.
na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Wewe tu nakupenda, na neno langu moja
Unasikia bwana Baraba? Mimi ninachokitaka umtafute Zungu au bwana Kunambi kokote alipo, ama zake ama zako, asikanyage katika ile geti. Na sio wewe tu, yani ingedere yoyote ule, sawa, awe mweupe awe mweusi awe pinki, asije kukanyaga katika ile geti. Na hii kazi nakupa wewe, maana sioni mtu mwingine yote kumpa hii kazi zaidi yako wewe. Unanifahamu vizuri eh? Na ukitokea umeshindwa kuifanya kazi yangu ipasavyo, nitaanza na wewe,
Natumaini umeniita hapa kwa ajili ya kufanya kazi, si ndio? Kwa sababu umenipa kazi na umeniamini, ondoa shaka katika hili.
Kunambi mwanangu,
Naam mama.
tushapata makazi, lakini sasa vile vyombo mwanangu tunavihamishaje? Hatuna hata hela.
Mama, usijali. Mimi hapa mjini sasa hivi na marafiki wengi. Nitamfuata hata yule rafiki yangu Jeravu na imani ataweza kunikopesha. Baada ya siku mbili hizi nikishafanya kazi, nitaweza kumrudishia pesa yake.
Tuzidi kuongeza tena madeni mwanangu. Utayalipaje madeni yote haya?
kwa sababu Zungu ni mtoto mdogo sana. Haiwezekani mimi nikae na wasiwasi kisa yeye. Yeye ni nani? Yeye pamoja na mama yake wanipa mimi mashaka sana katika maisha yangu. Hatukai kwa amani katika nyumba yetu kisa wao. Sasa mtafute leo mpaka kesho, ndani ya masaa 24 jibu langu umenipatia ipasavyo vizuri kabisa na ulimalize. Na hii kazi iwe siri kati yangu mimi na wewe, asisikie mtu mwingine yeyote wewe. Nadhani umenifahamu.
Bosi, naheshimu uwepo wako. Kwa hiyo katika hili nimekuambia ondoa shaka. Kazi itafanywa kwa weledi na mambo yataenda vizuri.
Na kitu kingine kuongezea, kwa sababu wananipa mashaka katika maisha yangu na wasiwasi mkubwa katika maisha yangu, nataka pia umzime mdomo mdogo mdogo. Unifahamu vizuri eh? Mdogo mdogo. Ikifikia anazidi kuleta majigambo yake, tutamzima kabisa, apotee katika hii dunia.
Jambo zuri. Jambo zuri, ila kwa sababu umenipa kazi na umesema siri ya watu wawili, mimi na wewe, basi nitafanya hivyo na ibaki kuwa siri ya watu.
Sawa basi, endelea kupata kinywaji na kutegemea sana katika kazi.
Mama, samahani. Mimi pale nyumbani na akiba kidogo iliyobaki. Mama aliweza kuniachia hela matumizi kabla hajasafiri.
Hivyo nadhani tunaweza tukaitumia kuhamisha vitu vyangu na vya kwenu pia.
Mwanangu, huoni kama tunakupa mzigo?
Hapana mama, sisi tayari tushakuwa kama ndugu, kwa hiyo hakuna tatizo.
Ubarikiwe sana mwanangu. Asante kwa moyo wako huo huo wa huruma na upendo. Mungu akuzidishie mamangu, sawa?
Haupasi kunishukuru kiasi hicho mama.
Nina haki ya kufanya hivyo mwanangu. Kwa nini mpita njia hapo hajaniokota? Wewe ndio unaonipa msaada, ni upendo uliokuwa nao ndani yako.
Sawa, asante kwa baraka zako na wewe Mungu akubariki pia.
Asante mama. Kunambi,
Naam mama.
tunaweza kutoa vyombo hata leo usiku.
Sada, asante. Mama, tunaweza tukaenda.
Aya, asante.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tume
Samahani, nilikuwa nakuja huko nyumbani kwako. Vipi shogangu yupo?
Ah, katoka kwenye harakati zake tu.
Maana nimekuja hapa na hii simu yenu.
Yuko wapi simu?
Hii hapa. Mambo yatakuwa mazuri saa hizi. Nahisi bila shaka tushamalizana, simu nishakabidhi. Kwa hiyo akija utamwambia.
Nafurahi umeweza kunifanya na mimi nionekane mwanadamu. Maana nilikuwa nawaza vitu vingi sana ambavyo vingekugharimu wewe. Alafu kingine, wakati mwingine nyewe wadada kama nyie, mwe mnakuwa na mipango. Mwe mnakuwa na mikakati endelevu. Alafu mnakuwa na ustahimilivu. Mwe mnachoose vitu vya kufanya. Sio wewe bwana yote anayotokea wewe unaye. Mnakuwa mnatembea na machokola. Naelewa eh? Hivi wakati mwingine uweze ukaona wanaume kutoka nao kama sisi hapa rich forever big. Eh? Hebu angalia jishoga yako kula anavyo enjoy, maana yuko na mwanaume sahihi. Wakati mwingine mnakuwa mnadandia vya wanaume vingine havieleweki, pa kula pa kulala, hadi wanashindwa kulipa hela rojo wanatoroka. Unaona? Alafu ni mwanamke mzuri sana, unaonekana uko poa kabisa. Sema tunashindwa kutembea na tuni yako, nipo tembee nayo. Cheza na biti basi, mtoto wa kike.
Habari?
Safi, vipi kaka?
Safi. Natumaini wewe ndio Jay.
Ndio.
Okay. Ondoa shaka. Usipate maswali kwamba mimi jina lako nimelifahamu vipi. Nilipitia pale maskani kwenu nikaambiwa kwamba ili nimpate Kunambi lazima nikutafute wewe kwa sababu mpo karibu sana na Kunambi.
Ya, ni kweli. Kunambi mimi ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nafanya naye kazi pale kijiweni.
Je, naweza kufahamu labda Kunambi ameelekea sehemu gani?
Kunambi leo alitokea mida fulani kijiweni pale, lakini kuna babake mkwe alimfuata, baada hapo alitoka naye. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani ambacho kimeenda kuendelea huko. Lakini mpaka muda huu ninavyoongea naye hajarudi bado.
Sema sio mbaya, kwa vyovyote ambavyo umevifanya leo umetisha. Maana umenifanya mimi nionekane pia mwanadamu mwema, tofauti na kitu ambacho nilikuwa na plani kuja kukufanyia kilikuwa kibaya sana. Kwa hiyo nisingeonekana mwanadamu pia.
Yaani mimi nimeshakuletea simu unaanza kuongea mambo yako mengine. Sema hapo mimi ananihusu nini? Wewe nimeshaukabidhi simu, simu hii hapo. Umalaya vitu vyangu mimi havikuhusu kitu chochote. Mkinipotezea saa, mkinisalimia saa, umalaya wa kwangu na umalaya natamba naye na siachi.
Nisikilize. Sijawahi kujibizwa na mwanamke hata siku moja. Kuna kuelekea nitakubadilikia. Nimeongea kiustaarabu sana. Sema kwamba kingine ambacho nataka nikwambie, kuanzia leo usiwe na ukaribu na mwanamke wangu hata siku hii. Yaani ushoga wenu uishie leo baada ya kunikabidhi simu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine chochote ambacho kinakuunganisha wewe na mwanamke wangu. Sisi tumeelewana? La sivyo nitakubadilikia.
Kwa mwanamke gani? Mwanamke wenyewe malaya kama mimi, tena yangu mimi. Wewe unafuatana naye unapokwenda. Hebu achana na mimi. Simu yako nimeshakuletea.
Kama alivyokuwa mama wako.
matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani maisha, usimdharau simjui.
Sawa. Shida yangu ilikuwa ni Kunambi. Ombi langu Ukionana naye usiombe kama namtafuta.
Ah, sawa, ila mimi nilitaka kujua kitu kimoja. Sawa. Umemuulizia Kunambi lakini hujaongea kitu chochote, labda una shida naye au unahitaji maji.
Nyinyi si mnauza maji? Je, kama labda nilikuwa nahitaji maji?
Kama unataka maji brother, mimi hapa ndo nilikuwa natoka kijiweni hapa, ndo maana hujanikuta hapa, naenda kuchukua maji. Na maana mimi hapa nakuletea chapo tu. Pasipo hata kukuwa na Kunambi.
Ondoa shaka. Shida yangu kupo ni Kunambi. Unaelewa?
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu.
Kuna kitu chochote ambacho unajua kutoka kwa babako?
Hapana, sina taarifa yoyote. Kwani kuna shida?
Babako ameuza nyumba.
Babangu ameuza nyumba, unamaanisha nini mama?
Yaani hicho ambacho unakiuliza na mimi ndicho nilichomuuliza. Nilichokiona mbele ya macho yangu, ameita wapangaji wa kule wote kaweka pale. Taarifa nimeipatia pale kwamba nimeamua kuuza nyumba yangu kwa sababu ni mali yangu. Nikamwambia ina maana umeshindwa hata kunishirikisha mme wangu kweli? Haya, umeuza nyumba, umefanyia kitu gani? Ni kitu gani ambacho kimetusibu humu ndani mpaka ukauza nyumba bila kuniambia? Lakini simuelewi babako, simuelewi.
Sawa, ameuza nyumba. Na hela vipi, ziko wapi? Ameukabidhi?
Unaongea nini mama yangu? Sijaona hata shilingi 10 kipande. Inaniuma. Afu mbaya zaidi, ametoka asubuhi, namwambia mbona uniachie la matumizi? Ananiachia 500, 500. Kumbe ana hela, ameuza nyumba.
Sawa mama. Yaani mama, tatizo lako baba unamchekea sana. Sasa subiri mimi naenda kumfuata huko ndo atajua mimi nipe ni nani. Atajuta kunizaa.
Unanichekesha. Unatakiwa utafakari kitu ambacho hakijafanyika ili ujue utakizuia vipi. Lakini kitu ambacho kimeshafanyika utafanyia kazi gani? Na mtu amechukua pesa yake kati ya mfukoni. Haina jinsi, ila ninachokuambia tu, nilitaka nikupe taarifa na uwe makini. Usije ukatoka hapa kurupu kurupu ukaenda kule. Nyumba imeuzwa.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga.
Nadhani roho yako sasa imepata utulivu eh?
Kusema kweli baby, yani sijui hata nisemeje, maana nina furaha sana.
Nzuri sana.
Asante baby, cheers basi tufurahie.
Karaa ilikuwa nyingi sana, manake hata kwetu tulikokuwa tunaenda zamani, mara ikifika saa 4 tumeshagongewa. Adha yote imeshaondoka. Sasa hii nyumba nimeshauza, kwa hiyo ni wewe tu sasa. Unakula bata tu.
Kusema kweli nilikuwa najua labda hata unanidanganya, si unajua? Maana kila siku nauza nyumba, nauza nyumba, nauza nyumba, lakini mwisho wa siku nimeepukana na zile kero za wapangaji. Mara amka usafishe choo, sijui fanyeje. Sasa hivi nipo kwangu nimetulia.
Manake nikikuangalia naona mashavu tayari yameanza. Nafurahi sana kukuona upo katika hali kama hiyo.
Kusema ukweli sina sababu yoyote ya kumtafuta mwanaume mwingine. Yaani wewe unanitosha kwa sababu ahadi zako unazitimiza tena kwa wakati.
We binti, naomba kaa mbali na familia yangu.
Baby, hivi unamuelewa huyu eh?
Babe, huyu ni nani tena?
Hata mimi namshangaa.
Unashangaa vipi? Unijui kama mimi ni mwanao?
Umefuata nini hapo?
Mimi sijakuja kuongea na wewe, nimekuja kuongea na huyu mwanamke wako huyu. Mamangu unamtesa kila siku baba. Sikia nikwambie, baba yangu ameuza nyumba sababu ni wewe. Mama yangu vaa yake shida, kula yake shida, hata anapolala hapajulikani. Tumekukosea nini wewe?
Sikiliza wewe. Nisikilize kwa makini. Wewe unakuja hapa unakuja kuzungumza habari ya nyumba kama nimeuza nyumba. Wewe nyumba inakuhusu nini? Wewe ndio uliijenga. Wewe ushawahi kujenga nyumba? Eh? Umeshawahi kujenga nyumba?
Sijawahi kujenga, lakini mama yangu anahusika. Kama ulimchoka mama yangu baada ya kuuza ile nyumba, hela pasu pasu ungempa cha kwake na wewe cha kwako. Yeye akaenda kuanza maisha yake. Kwa nini hela umechukua wewe? Unakuja na mpumbavu, mnakaa hapa mnakunywa bia.
Wewe wakati mama yako anakuja katika nyumba yangu hakuja hata na senti 5. Unasikia? Amekuja yeye bila chochote. Nyumba nimeijenga mimi kwa kazi yangu mimi mwenyewe ambayo nilikuwa naifanya. Kwa hiyo usilete habari ya nyumba kuganya ganya pesa, kuganya pesa za nini? Wewe unaazimu nini?
Sikia nikwambie, naomba muache kabisa baba yangu, kaa mbali na baba yangu. Kwa nini mamangu, kwa nini mnamtesa?
Kwa hiyo unatakaje sasa? Eh? Unanifanya nini?
Alafu unakuja hapa unakuja kuzungumza habari ya nyumba. Wewe unajua bei ya tofali? Eh?
Mama yangu baba, mamangu anateseka sababu wewe unachukua unakuja baba na wanawake.
Tesekeni tu. Kwa nini nimewatuma mteseke? Wewe namna gani bwana? Wewe acha mimi nile starehe zangu, wewe ondoka hapa. Unasikia? Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Kwa hiyo tusiingiliane kabisa. Na habari ya mama yako mimi usinitajie mbele yangu. Umeshasikia?
Sawa.
Tena kwambia ondoka hapa, ondoka haraka.
Sawa, naondoka. Ila wewe nitahakikisha nadili na wewe mwanzo mwisho.
Kama kweli mwanamke kweli, wewe si unaitwa Nipe? Ah, nipe sasa nikuone. Wewe mamangu alinizaa nije nienjoy maisha, sio kuteseka. Kwa unataka babako anitumie bure bure? Umechanganikiwa. Tumika wewe, sawa? Sio shida zangu.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua Manani. Na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha.
Matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha usimdharau, simjua, ujue takusaidia nani? Maisha lenye mwanzo lina mwisho.